Alafu sasa kuna hii swala ya inafanya nini? Wewe uko na mpoa wako anafanya kazi nje mbali, and in most cases ni hapa Afrika tu, maybe South Africa, West Africa. Alafu sasa huyu mpoa wako anarudi nyumbani, saa zingine hata ameingia usiku. Now question is, ile mambo ingine ya conjugal rights mnafanyanga aje? Mtaendelea tu na maisha yenu kama mna, bibi tu na bwana, mnalala tu, ama kuna hiyo at least mtu akapimwe kwanza, watu wapimane, wewe pia upimwe, umeona? Surely, I know there is a friend mwenye ako na hiyo shida, mpoa wake huwa anasafiri, saa zingine anakaa kwa muda. Sasa huyu akirudi ni kudemand tu hiyo conjugal right. Sasa unajua vile tunajua kuna wale tunaweza kucontrol, ile self control, kuna I don't know, but somebody amekaa for several months, hamjaonana, ako mbali. Do you think it's okay akiingia tu ana slide in na mambo yanaendelea tu hivyo, ama watu wapimane, ama what is the best way to go about it? Because unajua watu wanapata magonjwa hata hawaelewi imetoka wapi. Unajikuta tu wewe uko na hii ugonjwa na unakuanga tu na huyo partner wako. Partner naye anasema, "Oh, mimi sijafanya hii, sija." Alafu isitoshe huyu partner ni yule anasafiri, anafanya nje, and actually, yeah, by the way, msiniangalie hivyo, ni ukweli, it is something that is happening na watu and people are really struggling. As we speak, kuna huyo rafiki yangu, saa hii wamekosana, hawaongeleshani. Actually, sasa they are living separate lives, courtesy of hiyo mistrust. Sasa mi nauliza, how are you supposed to handle this as a scenario kaa hii? Because I know there are quite a number of people watu wao wanafanya kazi abroad, maybe it is here in Africa, maybe it is Asia, Europe. Sasa mtu akirudi unashindwa, do you just mnaendelea tu, yani as if nothing happened between you na hiyo wakati ingine? I don't know, I don't want to talk about trust and mistrust, honesty and integrity, hiyo sasa ni yenu. Lakini this thing is very serious because now we have so many people that are having that distant relationship. Watu, mpoa wako amepata kazi nje, kwani mta separate ama mta divorce? So mpoa anarudi maybe after 2 years or one year or months. Sasa unashindwa, you'll just mnaendelea tu hivyo hivyo tu, eh? Which is the best way to handle it? Because you know, as couples, hamtaki you don't want to look like you mistrust one another. Yet we know somebody in between here, mtu amecheat. Hiyo ni ukweli. So which is the best way forward? I want to see your comments, guy. Let's help this couple that is about to break up. Ama vipi?